Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, Abigail Chams alijibu swali ambalo aliulizwa na shabiki kama anamchukia Paula, na Abigail Chams alifunguka kwa urefu kidogo kwamba hana chuki na mtu yoyote ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu. As a matter of fact, angependa ya kwamba kazi ambazo au maswali ambayo anaulizwa zaidi yawe kuhusiana na kazi zake. Lakini pia humo humo kwenye response yake alisema ya kwamba asingependa kumwongelea mtu ambaye hajulikani anafanya kitu gani, bali ana trend mtandaoni kwa kudate wanaume. Hayo ndio alikuwa majibu ya Abigail Chams, msanii wa Bongo Flava ambaye ana hit na ngoma nyingi tu kama vile Chapati na kolabo kale ambazo amefanya na Marioo na wasanii wengine kama vile Whozu. Kama unavyofahamu, kwa muda mrefu kidogo Paula na Abigail Chams hawako sawa, japokuwa kuna picha zinaonyesha hapo mwanzoni kwamba walishawahi kuwa marafiki na kuwa karibu, japo stories zinasema ya kwamba Paula alishawahi kuulizwa kama anamfahamu Abigail Chams na kusema kwamba hamjui mtu wala hajawahi kumsikia. Misunderstanding kati ya Paula na Abigail Chams imeenda mbali zaidi mpaka kuhusishwa kuhusiana na masuala ya kazi yake kati yake yeye na Marioo, na inaelekea kwamba Marioo hajapenda hichi kitu kwa sababu muda mfupi baada ya response hiyo kutoka kwa Abigail Chams kupitia Instagram page ya Marioo, aliweka pale Insta story akaandika ya kwamba mtoto wa watu maskini ya Mungu kajituliza zake kimya, lakini watu bado wanatafuta kiki hapo hapo. That's 100%. Akaweka pale crossword afu akaandika disrespectful. Ukipitia comment za mashabiki wengi kwenye mtandao wa Instagram wanaonyesha kwamba wengine wamefurahishwa baada ya kumsikia Abigail Chams akijibu na kurusha dongo hilo kwa Paula Kajala, na wengine wamesikitishwa na kumsema Abigail Chams kwamba matendo yake haendani na vitu ambavyo anaviongea mtandaoni. Je, kutakuwa na response yoyote kutoka kwa Paula Kajala? Inaweza kawa labda usiku wa leo ama inaweza kawa ni kesho. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow PMTV uendelee kupata stories za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.